Baba Mtakatifu, dunia ndiyo nyumba yetu sote, yani earth is our common home. Hakika sisi hapa Tanzania tunathamini maisha ya kijamii, community life, yanayoendana na mantiki ya mkakati huo wa Kanisa la Wakatoliki, kwamba sasa tujenge nyumba yetu sote, tuitunze nyumba yetu sote, tulinde mazingira, tutunze mazingira ili dunia yetu iwe njema kwa maisha ya leo, lakini na maisha ya kesho ya vizazi vijavyo. Ndugu zangu viongozi wa dini, kwa Tanzania tumetiwa moyo sana kwamba jiji la Dar es Salaam limetangazwa na jarida la African Tour Magazine kwa jiji la sita kwa usafi barani Afrika. Na tumetoka mbali. Kwa wale wanaoikumbuka Tanzania miaka kidogo ya nyuma, tulikuwa tuna vijibanda na vimwamvuli kila pahali kwenye street. Lakini kwa sababu ya kutekeleza malengo haya tuliyoelekezwa na Umoja wa Afrika na dunia, tumeweza kuisafisha Dar es Salaam, na vivyo hivyo tunasafisha majiji mengine makubwa kama Mwanza, Mbeya, Dodoma na kwengine kote ambako kuna majiji, pamoja na Arusha. Kwa wale waliopita Arusha, tupo kwenye jitihada za kusafisha majiji yetu. Kwa hiyo tunatekeleza lile lengo la Sustainable Cities. Kwa nimefurahishwa sana kwamba mkutano huu unafanywa katika jiji hili la Dar es Salaam. Ingawa tumechukua hizo hatua, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya, na nimefurahishwa na jitihada zenu viongozi wa dini kwamba mmekaa mnalizungumza, na hapo mbele baadaye tutashirikiana wote kutunza mazingira yetu. Ni hakika jarida hilo limetoa ujumbe hapa kuhusiana na juhudi zetu za kutunza mazingira ili kuhakikisha kuwa wananchi wanaoishi hasa katika maeneo ya mijini wanaishi katika mazingira safi ili kulinda afya zao na hivyo kuchangia kamilifu kwenye maendeleo yao na taifa lao kwa ujumla. Lakini pia nataka niseme kwa kiukweli, katika miji mbalimbali mikubwa na midogo, kama ilivyosema, jitihada zimekuwa zikifanywa, na hivi karibuni tu tumezindua sera mpya ya mazingira. Waziri yuko hapa ambaye anaisimamia. Tumezindua sera mpya ya mazingira chini ya wizara yenye dhamana, ambapo waziri ndio msimamizi mkubwa. Maeneo makubwa yaliyotiliwa mkazo ni pamoja na kulinda vyanzo vya maji na misitu, lakini pia upandaji miti na kuhakikisha kuwa miji yote ina mpango wa usafishaji mazingira wa kila wiki, na hasa katika makazi ya watu, maeneo ya viwanda pamoja na maeneo ya biashara. Nataka niwashukuru sana sana viongozi wa dini. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja hasa kwenye maeneo ya kulinda vyanzo, misitu na upandaji miti. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa kwenye eneo hili. Kila ninapotembea kwenye taasisi za kidini, ninaona kwa macho yangu utunzaji wa mazingira unaofanywa kule. Nawaomba sana muendelee na kazi hii, lakini pia tuzungumze na waumini wetu kwamba dunia ndiyo nyumba yetu. Mungu ametuleta kutunza dunia hii, kuitumia, lakini pia kuitunza dunia hii. Kwa niombe sana tuzungumze na waumini wetu kwenda kutunza mazingira. Waheshimiwa viongozi wa dini, serikali ya Tanzania siku zote imekuwa ikifuata siasa ya maendeleo jumuishi, yaani Inclusive Development Policy. Hii ina maana tupo tayari wakati wowote kuzipokea taasisi zisizo za kiserikali kama taasisi za kidini, lakini na taasisi za kijamii likiwemo Kanisa la Katoliki na kufanya kazi nalo. Ama kwa Kanisa Katoliki, kama makanisa mengine, yanakubaliana juu ya imani moja inayotokana na misingi ya amri kumi, yani Ten Commandments za Mwenyezi Mungu.
Juu ya kulinda na kuhifadhi mazingira kama ilivyokusudiwa na Muumba mwenyewe katika mipango yake kwa manufaa yetu sisi wenyewe na kwa vizazi vijavyo. Kwa mfano, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, yani the Book of Genesis, sura ya 2 aya ya 15 kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha kuwa tulime na tuishughulikie ardhi. Ina maana ametutuma kutumia dunia lakini na kulinda mazingira. Tutume na tuishughulikie ardhi. Ama kwa Waislamu, Qur'an takatifu nayo ina sheria na maamrisho mengi juu ya maumbile, kuhifadhi mazingira na uhusiano uliopo kati ya binadamu na mazingira. Kwa mfano, katika Sura Al-Qamar aya ya 49, Qur'an inatufundisha kuwa kwa hakika sisi tumekiumba kila kitu kwa kipimo, kwamba katika dunia hii Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa kipimo, na tunapokwenda kuharibu vipimo vile tunaharibu maisha yetu wenyewe. Tunapokwenda kutunza vipimo alivyotuumbia tunatunza maisha yetu wenyewe. Na tunaona mifano hai. Tunakata misitu. Joto alilotuumbia Mwenyezi Mungu limebadilika, sasa joto limeongezeka kwa sentigredi 2 kwa sababu tumekata misitu bila kupanda mingine. Lakini tunapoharibu mazingira upande mwingine, kina cha bahari nacho kimepanda, hakiko kwenye level ile ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa kipimo, na ni juu yetu kulinda vipimo vile ili tusidhurike na maumbile ya Mungu. Lakini vile vile sura Al-Araf aya ya 56 inasema, wala msifanye uharibifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha tengenezwa. Mungu alishatutengenezea, anatuambia msifanye uharibifu katika nchi. Lakini papo hapo ametutuma tutumie vitu alivyotuumbia ila tusifanye uharibifu katika nchi. Alafu akasema na muombeni kwa kuogopa na kwa kutumai. Yaani tunapotumia vitu vyake tumuombe kwa kuogopa na kutumai. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi wa dini, hakika rehema ya Mwenyezi Mungu iko karibu na wanaofanya mema. Kwa nasi tukitunza alivyotuumbia Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu itabaki nasi. Mazingira yetu hayataharibika, maisha yetu hayatasumbuka, afya zetu hazitatetereka. Kuna maradhi ambayo huko nyuma hatuyajui, hayakuwepo, lakini kwa sababu tunaharibu misituni, vile viumbe ambavyo vilikuwa vihifadhiwe kule misituni sasa vinasambaa, vinakuja kwa wanadamu. Kuna kila aina ya maradhi mapya yanazuka ambayo hatuyajui. Nilikuwa nazungumza na Waziri Mkuu juzi, ametoka ziara kule mikoa ya Kusini, Lindi. Ananiambia ameona kuna maradhi yameingia, wanadamu wanatokwa tu damu za pua na wanadondoka. Hatujui ni kitu gani. Wanasayansi, wataalamu wa afya wote wamehamia huko, wanaangalia ni kitu gani. Kwa nini mwanadamu atokwe tu na damu za pua adondoke? Angekuwa mmoja wawili tungesema pressure imepanda, veins imebasti, anatokwa damu za pua, lakini ni wengi kwa mfululizo. Ni maradhi ambayo hatujawahi kuona, na yote kwa sababu tunaharibu makazi ya viumbe kule walikoumbwa na Mungu. Tunawasogeza kwetu, wanatuletea aina yote hiyo ya maradhi. Sisi waumini, Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe waangalifu na mazingira ili athari za uharibifu wake zisihatarishe mipango ya maisha yetu na maendeleo yetu. Waheshimiwa viongozi wa dini, bila shaka sote tunatambua umuhimu wa amani katika kutunza mazingira. Vita ni migogoro na migogoro vinachangia sana katika uharibifu wa mazingira. Vinapotokea vita, Hakuna mtu anajali nitunze msitu, nitunze nini. Kama ni mbio msituni, ni mbio msituni. Watu wangapi tutaelemea huko huko msituni? Tukikata, tukiharibu, hatujali. Kwa hiyo vita na migogoro na vyenyewe ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tunapaswa kuweka amani, kuhakikisha wakati wote tuko na amani katika maeneo yetu ili tusiende kuharibu mazingira. Ni jukumu letu viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kimila, sote kwa pamoja kuyaombea mataifa yetu na kuyakabidhi mikononi kwa Mwenyezi Mungu ili amani iweze kutawala na kutusaidia kuhifadhi ekolojia yetu nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia au ameturuzuku. Vile vile nitumie majukwaa yetu ya kiroho kuwahimiza waumini na wenyewe kuelekea kwenye kutunza mazingira yao popote pale walipo.
Asante, mimi kwa majina naitwa Irene John, ni meneja mawasiliano kutoka NEMC. NEMC ni Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Kwanza kabisa tunawapongeza sana viongozi wetu wa dini kwa kuja na ajenda ya masuala mazima ya mazingira. Kama tunavyojua kidunia, kwa sasa hivi ishu kubwa ni mabadiliko ya tabia nchi. Unavyoongelea mabadiliko ya tabia nchi, moja kwa moja unagusa mazingira. Sisi kama wasimamizi wakuu wa masuala mazima ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira hapa nchini, tunao jukumu letu kuu la kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kupata elimu, lakini pia serikali inaonyesha ushirikiano wa karibu sana na viongozi wa dini. Ndio maana tuko hapa. Tunawapongeza sana watu wa AMECEA, maaskofu kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika kwa ajenda yao waliokuja nao, kwa sababu mazingira tukiharibu tunaharibu maisha, lakini mazingira tukiyatunza tunatunza maisha yetu kwa ujumla. Tunasema mazingira ni uhai na uhai ni mazingira yenyewe. Kwa hiyo na kama ukiangalia kwenye banda letu tunalo bana mojawapo linaonyesha kwamba Tanzania imepiga hatua hasa katika kudhibiti swala zima la matumizi ya mifuko ya plastiki. Kwa hiyo tuipongeze serikali, na kama tukipata jitihada za viongozi wetu wa dini katika upandaji wa miti, usafishaji wa maeneo mbalimbali kama baharini, utunzaji wa vyanzo vya maji, tuna imani kwamba serikali na Watanzania kwa ujumla, Tanzania itakuwa ni mahala salama kabisa kwa dunia kupatembelea. Na kama tunavyoona rais wetu anaongelea hii Royal Tour ambako tunavutia wawekezaji wengi kuja Tanzania. Hauwezi kuwekeza au kuvutia wageni kama mazingira hayako salama. Kwa hiyo mazingira yakiwa salama, ikiwa ni pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji, utunzaji wa mbuga na usafi wa mazingira kwa ujumla, ni lazima tutavutia wageni wengi kutoka nje, tutapata fedha za kigeni, lakini na sisi tutakuwa salama kiafya. Asante.